Na mimi nataka kusema hivi, Gachagua is not the solution of tomorrow. Gachagua hakuna venye mimi hii ndio maana siwezi endana na ideology ya Gachagua. Gachagua anasema ya kwamba kwa hao watu watano Natembeya, Matiang'i, Kalonzo, sijui na yeye eti wata choose among them, wata choose mtu mmoja mwenye atapeleka Ruto nyumbani. Gachagua is lying. Gachagua atachoose aje? Na yeye pia anajihesabu kwa watu watasimama 2027 na Gachagua was impeached. A normal person, a wise person anajua vizuri Gachagua was impeached na Gachagua is not able to hold any active office. Hawezi hold. Hawezi hold hata DCP sio ya Gachagua huyu. DCP sio ya Gachagua. Na tunajua DCP ni ya mtu fulani huko nje. Amesponsor Gachagua kwa sababu Gachagua kona jina. Aliona akitumia Gachagua hiyo DCP yake itaeleweka. Gachagua is not the owner of DCP and we know it and we are aware about that. Gachagua hawezi hold any public office. He was impeached. This guy was impeached. Mimi kitu sipendani nayo huyu Gachagua. Gachagua ni greedy, very selfish person. Self-independent person. Mtu anajipenda. Sisi watu wenye tunataka waendeshe hii nchi yetu ni mtu anaongea lugha yenye naongea. Kama Kioni hawezi trust huyu Gachagua, mimi nitamtrust? Watu wenye wako around yeye hawezi mtrust. Sisi wenye tunajua wenye wanaweza control Mount Kenya ni Uhuru ama Maina Njenga. But huyu mwingine, huyu greed, huyu selfish one, never, never. So 2027 you are marching home. Na mimi nataka kuambia mavijana, chukua kura, angalia kiongozi yenye unaweza pigia, mwenye anaweza badilisha maisha yako.